Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, ambapo ninaenda kusema kile kitu ambacho Mungu anasema nasi kwa ajili ya mfungo wetu wa leo ambacho tutaenda kusimama nacho. Na siku ya leo tunamsihi Bwana aende akatete na wanaoteta nasi, akapigane na wanaopigana nasi. Mwaka huu ninajua ni kama vile mtu aliye safarini, katikati yake kuna baraka, lakini kuna mambo mengi yanaweza kutokea. Lakini yale mambo yanaweza kutokea unaweza ukayaona kwa udhihirisho wake, kama kulikuwa hakuna mtetezi anayepigana na wewe pasipo wewe kujua. Na leo naenda kumsihi Bwana na tunaenda wote kwa pamoja kwa ajili ya kufunga, ikiwa ni siku yetu ya 15, tukimwambia Bwana mwaka 2022 teta nao wanaoteta nasi, upigane nao wanaopigana nasi, kwa maana hii vita si ya kwetu, vita iwe ni ya Bwana. Tumekuwa tukipigana na mambo mengi na kukabiliana nayo wenyewe, mengine tuliyashinda, mengine hatukuyashinda. Lakini kama Bwana angekuwa upande wetu, ni nani angekuwa juu yetu? Kwa hiyo Bwana atete nao wanaoteta nasi mwaka huu, apigane nao wanaopigana nasi. Mazingira yawayo yote atakayojiinua kupigana na sisi, uharibifu wote utakaojiinua kupigana nawe, iwe ni uchawi utakaonyanyuka kwa ajili ya maisha yako, iwe ni hila yoyote itakayonyanyuka kwa ajili yako, wawe ni watu watakaosimama kinyume na wewe, Bwana akatete nao wanaoteta nawe, apigane nao wanaopigana nawe, ukawe mshindi kwa namna isiyo ya kawaida mwaka huu 2022. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 35, ni Zaburi yote utaisoma, lakini mimi nitasoma kwa sehemu. Maandiko yanasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma na wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu ulioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na amhitaji na mtu amtekaye, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wamesimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kama kwamba ni rafiki na ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Sasa utaendelea kusoma, ni Zaburi yote ya 35 ambayo tunaenda kusimama nayo siku ya leo, lakini jumla yake ni kwamba Bwana atete nawe, atete na wale wote wanaoteta na wewe. Unajua, unaishi katika ulimwengu ambao wapo watu wengi waliobeba hila, lakini maandiko yanasema kuna hila nyingi sana ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo linalosimama, kwa maana hila ya adui ni kubwa na hauwezi ukaijua. Hauwezi ukajua nani anayekuzulia mabaya, nani anayekuwazia mabaya. Kuna wengine unatembea nao nadhani ni wema, kumbe ni wabaya. Utajuaje sasa?
Utapiganaje na mtu ambaye ni rafiki yako kwa uso wa kawaida, lakini ndani amebeba uharibifu juu yako? Utapigana naye vipi? Utaenda naye vipi? Utashinda naye vipi? Namna gani ambapo unaweza ukasimama na mtu ambaye ni mbaya pasipo wewe kujua? Lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba pasipo Bwana hatuwezi. Bwana lazima asimame, atete nao wanaoteta nasi, apigane nao wanaopigana nasi, halafu tutauona wokovu wa Bwana. Nataka niombe sasa, halafu tuuone mkono wa Mungu aliye hai. Nakumbuka miaka iliyopita nyuma kuna watu fulani walikuwa ni marafiki sana, halafu Mungu akanisemesha, akaniambia mmoja, nikamwambia nikasema huyu mtu ni rafiki yako. Akasema ndio ni rafiki yangu. Alikuwa mabinti wawili. Ndio ni rafiki yangu. Nikamwambia sikiliza, kuna uharibifu kwake juu yako. Basi walinichukia wote na kuona kama huyu mchungaji huyu hivi ananenaje mambo kama haya katikati ya urafiki wetu, anatutabiria mabaya. Nikamwambia sitabiri, ndicho nachokiona katikati yenu ninyi kuna uharibifu, hamna hata mmoja anayempenda mwenzie, lakini sana sana wewe unamchukia huyu, na urafiki huu unaonekana kwa picha nje, ndani kuna uadui, ndani kuna mitego, mmetegesheana mitego ya uharibifu. Kila mmoja anatamani mwenzie aanguke chini, kila mmoja anatamani mwenzie aangamie, lakini marafiki hawakunielewa, wakanuna, wakaonyesha kama vile mambo yote walionyesha, wali misbehave sometimes mbele ya wale watu niliokuwa nao pale. Lakini nikawaambia kama Bwana wangu aishivyo, kama mimi sio mtumishi wa Bwana basi hili neno nalisitimie, lakini kama mimi ni mtumishi wa Bwana basi hili neno likatimie, kwa sababu ndilo nililoliona na hamjalipokea kwa moyo wa shukrani kusema Mungu asante umesema na sisi, bali mmelipokea kwa kubeza na kuona kama mimi ninawazulia uharibifu, lakini mimi ninauona uharibifu, ninaona. Nikaambia wewe, nikamwita mmoja, nikamwambia unasikia unakiona hichi? Nikamwonyeshea kitu kilichopo mbele yake, nikamwambia unakiona? Akasema ninakiona. Nikamwambia ndivyo ninavyoona mimi, bila kuwa na kupapasa, ninaona kwa macho, wewe wewe na wewe kuna uharibifu. Hakunielewa. Baada ya muda mfupi kulitokea uharibifu mkubwa sana, uharibifu mkubwa sana, ambapo yule binti mwingine akaja analia na garagara, akaniambia ningejua ulivyoniambia ningechukua hatua. Nikaambia sikia, kuna hila nyingi ndani ya mioyo ya wanadamu, tunatembea na watu wenye hila ni nyingi, lakini lipo shauri la Bwana ambalo litasimama. Sisi wenyewe hatuwezi jua kwamba huyu mtu amebeba hila, kwamba huyu mtu amebeba uharibifu, kwamba huyu mtu anatamani nianguke. Kuna wengine wanakusifia kabisa kwamba jamani, yani Mungu akubarikeni mwaka huu, Mungu huyu jamani akuone. Kumbe yeye anatamani ya kwamba mtego ukunase uanguke chini. Alafu baada ya hapo anakuja kukuambia pole, kumbe pole yake ni ya kusema lo, afadhali. Kwa kuna hila nyingi, na ndio maana nilishawaambia siku moja nikaambia, unaweza ukawa umenunua gari lako zuri, afu naenda kumwambia mtu kwamba nimenunua gari zuri, afu akakupongeza, lakini kumbe yeye amechukia kwamba imekuwaje yeye anaendelea kutembelea gari daladala na mabajaji na wewe umenunua gari lako. Kwa hiyo siku ukipata ajali unasema ngoja nimjulishe huyu mapema. Anakuja mbio kusema mpendwa, pole, uko mzima, ngoja nije nikimbie niangalie. Anakuja kuangalia, lakini anakuja kuliangalia ili gari litatengenezeka. Akiona linatengenezeka amechukia tena. Angetamani liwe right off, yani lisipone tena, na anatamani urudi kwenye nafasi ambayo ulikuwepo mwanzo. Kwa hiyo wapo watu wengi wanaozua mabaya, lakini pia hao ni watu gani? Hao ni watu ambao ndani yao lipo pando la adui. Unajua Mungu hufanya kazi na watu, shetani naye hufanya kazi na watu. Kwa hiyo usije ukawaangalia wale watu kwa ubaya, lakini angalia ubaya uliowekwa na adui ndani yao. Wanasimama kwa nafasi ya nani? Wanasimama kwa ajili ya kulitimiza kusudi la nani? Je, uliye naye amebeba uharibifu ama amebeba baraka? Kwa sababu tunajua Mungu anawainua watu kwa ajili ya watu, anainua watu kwa ajili ya watu wake. Lakini pia adui naye anainua watu kwa ajili ya uharibifu kwa watu wengine. Kwa hiyo adui atakapotaka kunyanyuka, atakapotaka kuteta na wewe, basi Mungu akatete naye. Kila atakayetaka kunyanyuka mwaka huu kupigana na wewe, basi Mungu akapigane naye. Ndio maana tunasikia kesi nyingi, alikuwa ni rafiki yangu akaishia kuwa na mme wangu, alikuwa ni rafiki yangu akaishia kuchukua kazi yangu. Lakini haya mambo yote Bwana atateta naye na Bwana atapigana naye, kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu sana.
Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu anasimama kwa haki. Kama umemlilia ukamwambia Mungu mimi ni mwenye haki, atasimama kwako kama mwenye haki. Atakupigania, atakushindia. Atakayenyanyuka kinyume na wewe atapigwa. Kwa maana Mungu hawezi kumpa haki asiye haki. Mungu hana upendeleo namna hiyo. Mwenye haki atapokea haki. Aliye haki atapokea haki. Yeye asiye haki atavuna uharibifu. Kwa hiyo kila atakayenyanyuka kinyume na wewe atavuna uharibifu wake. Atakayepigana na wewe anapigana na Mungu. Atakayesimama kinyume na wewe anasimama kinyume na Mungu. Ndio maana tunaambia Mungu, teta nao wanaoteta nasi, pigana nao wanaopigana nasi. Ukikaa Bwana anakutetea. Kuna story moja ninatamani nasukumwa nikupe, lakini kwa ajili ya muda nitakupa tu kwa kifupi tu. Miaka nyuma kidogo huko nilishawahi kufanya kazi kwenye kampuni moja kwa muda mfupi. Halafu ile kazi nilipokuwa nikifanya, nikaenda kumuita rafiki yangu mmoja, nikamwambia rafiki, kwa nini tusifanye wote hii kazi? Nikiwa chuo kikuu hapo. Nikamwambia kwa nini tusifanye wote hii kazi? Karibu, njoo tufanye. Nikamtambulisha kwenye ile kampuni, nikaambia nitakuwa nikifanya kazi na huyu ndugu kwenye ile kazi yangu, kwa hiyo tutagawana kile nitakachokipata nitampa kwa urafiki kabisa. Halafu mara baada ya hapo nikawa namwambia kila siku nitakapokuwa tukitoka kwenye shule tunaenda hapo. Basi nikawa namwambia okay, twende zetu sasa, ni wakati wa kwenda kufanya kazi, tunaondoka wote kwa pamoja. Lakini ghafla nikaona yule ndugu, kuna nyakati rafiki yangu yule anaenda kufanya kazi, mimi sijui. Nikienda pale naambiwa mbona ametoka hapa rafiki yako, ameshafanya ameondoka. Nikamwambia mbona utaratibu wetu ni kila siku tukienda huwa tunaitana, tunamwambia bwana twende. Lakini kwa kuweka story ndefu iwe fupi, baada ya muda wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi kwa muda mrefu sana wakaanza kuwa kama wana lose interest, yani ninapoteza kibali kwao. Nikienda pale ni kama vile hawajisikii kama mimi kuwepo pale, lakini yule rafiki yangu akienda wanaonyesha changamko la wazi kabisa. Kwa nikawa najiuliza mambo mengi, hivi ni mimi ndiye niliyekosea kwamba kuna vitu si perform vizuri ama kuna uharibifu gani? Nikawa sijaelewa hilo, lakini nikamwambia Mungu, wewe utasimama na mimi kwa sababu wewe ni mwaminifu kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kusema hivyo. Baada ya muda, ile hali ya kutoonyesha kunihita, ile hali ya lose interest, hawataki kama kuniona hivi, ikaongezeka. Nikaona isiwe shida, nikamwambia basi kuanzia leo ninyi mtaendelea kufanya kazi na huyu rafiki yangu kwa sababu nadhani anatosha. Wakasema haina shida, haina shida, tutaendelea naye, tunakushukuru sana kwa muda tuliokuwa na wewe hapa, tutaendelea kuwa naye. Nikamwambia basi haina shida, nikaondoka. Yule rafiki yangu pia akabaki kuwa rafiki yangu, lakini ikawa na maswali mengi kwamba amepata kibali kwa ajili ya nini, kwa ajili ya performance yake ama kwa nini? Nikasema anyway, naachilia hilo, mimi sio mtu wa kuweka mambo. Nikamwambia it's okay, fine, mambo yaendelee. Lakini baada ya muda tumekaa, miezi imepita, nadhani takriban kama mwaka, nikakutana na yule bosi nikiwa pale posta, nikakutana naye, halafu akaanza kuniomba msamaha. Akaniambia, bwana, tunaomba msamaha kama kampuni, tunaomba urudi. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Yuko hakuna mtu aliyetuingiza hasara kama yule rafiki yako. Nikaambia nini kilitokea? Ndio akaanza kuniambia. Baada ya akasema ulivyomleta, baada ya muda akaanza kuongea mambo mengi kinyume na wewe, halafu akawa anaonyesha juhudi. Muda mwingine tunamwambia njoo, njooni, anaenda peke yake, alafu anasema Myamba yuko busy. Kwa anaenda anafanya kazi, akirudi tena kesho, basi mje kesho, anaenda tena kesho peke yake, anaambiwa Myamba yule ametaitwa yuko busy. Kwa hiyo ikaonekana kama Myamba yuko busy sana kwenye hizi kazi zetu, interest ikapotea. Baada ya hapo wakaamua kushikamana naye. Sasa yeye alikuwa ni mtu dhalimu, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi kwa haki. Mambo yangu yalikuwa ni ya wazi sana. Nikienda sehemu nikifanya kitu transparent, kiko wazi kabisa. Ikibakia hela yao naambia hii imebakia. Chochote kilikuwa kiko wazi sana, hamna udhalimu, hamna ujanja, hamna chochote. Nilikuwa na hofu ya Mungu juu ya kazi ya watu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yeye alipoingia hapo akaanza kuwadanganya. Akatumwa siku moja aende akaangalie product moja mjini kwamba wainunue kama kampuni. Akapandisha bei sana zaidi ya mara 4.
Kwa hiyo akasema kwamba hii product ni kiasi fulani ambacho ni zaidi ya mara 4 ya bei iliyopo hapo mjini. Kwa hiyo wale watu wakaamua kutafuta ile product South Africa, wakaona kule ni bei rahisi. Kwa hiyo wakaiagiza kule containers kwa containers zikaja. Walivyofika hapa wamekuja, zimekuja, wamezipokea, wakaona mbona biashara ni ngumu, mbona washindani wao wanauza vitu kwa bei chini, wao wako wanajaribu kumeet ile profit wanashindwa kuipata kwa sababu wamenunua kwa bei kubwa, kwa inabidi wauze kwa bei fulani, lakini washindani wao wanauza kwa bei ndogo. Wakasema ngoja tukafanye research. Kwenda mjini wanakutana vile vitu kwa bei ndogo, wakauliza hivi vitu mbona viko hapa hapa mjini kwa bei ndogo, mbona sisi tumeagiza kwa bei kubwa? Wakagundua aliyemtuma ambaye ni rafiki yangu alienda akaongeza bei kubwa ili apate manufaa yeye, lakini wale wakaamua tu pasipo kumjulisha, wakasema bora tuagize nje. Walimwamini, hamna mtu alienda kuconfirm kwamba hivyo vitu hapa mjini vinapatikana kwa bei ndogo. Kwa wakaamua kuingia gharama, wakanunua. Kwa kampuni ikasheki kwa mwaka ule, ikaingiza hasara kubwa sana. Halafu baada ya muda wakagundua kwamba yule rafiki yangu ndiye aliyewaingiza hasara. Walimuondoa kwa aibu, walimuondoa wakamfedhehesha, walimfukuza, wakatamani hadi kumweka ndani. Walifanya kila kitu ambacho kilimpa fedheha kubwa sana. Sasa waliporudi kwangu ndio wakaanza kunisimulia hayo. Nikaanza kukumbuka, nikaambia huyu ndugu angekaa na mimi hapa, mimi nimekaa miaka mingi hapa na nimekaa, nimenufaika kwa ninachotakiwa kunufaika na nimesaidia kwa ninachotakiwa kusaidia. Kwa nini yeye ameingia na kuleta ubadhilifu? Kwa nini Mungu alimwaibisha? Aha, nikakumbuka Bwana anateta na wanaoteta nami, anapigana na wanaopigana nami, anaivishwa aibu kwa sababu alisimama kinyume na mimi. Nikamwita rafiki, nikaambia Mungu akurehemu, nikaambia utabaki kwa rafiki yangu, Mungu akusamehe. Akagaragara chini akaniomba msamaha, nikaambia nilishakusamehe. Nikarejeshwa kwenye ile kampuni kama mtu ambaye aliyeenda mbali amerejeshwa kwa thamani kubwa. Wanataka wasikie ninaongea nini. Kwa hiyo nikakaa nikawapa strategies za kampuni huku nikiongozwa na Roho wa Bwana, na ndani ya muda mfupi kampuni ikarudi kwenye nafasi yake. Nilikuwa najaribu tu kukueleza kuna kitu yamkini unaweza kuwa umejifunza kupitia ushuhuda huo ambao ulinitokea, kwamba kuna unadhani ya kwamba adui yuko mbali, lakini kumbe adui yuko karibu. Na muda mwingine huwa tunadhani ya kwamba wale watu ambao tuko nao karibu wote ni wema, kuna wengine ni wabaya. Tutawajuaje? Bwana atete nao wanaoteta nawe, apigane nao wanaopigana na wewe, wavishwe aibu waliobeba aibu yako, walioshikilia aibu yako. Hatuwanenei mabaya, bali kama ndani yao wana pando la adui, pando hilo lazima ling'olewe na uwe salama. Nataka nimwombe Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwamba Bwana atete nao ambao tunawajua na tusiowajua, atete nao wanaoteta na sisi. Alafu utaona, na nataka niombe, alafu nataka niombe kitu cha ajabu sana siku ya leo, kwamba Mungu awafichue wote ambao wamesimama kinyume na wewe lakini uko karibu nao. Nataka Bwana awafichue. Nataka Bwana amfichue yule mtu ambaye ni rafiki yako lakini yuko na mume wako. Nataka Bwana amfichue. Bwana amvike aibu, achomoke hapo kwa aibu kubwa. Nataka Bwana amfichue. Yamkini kuna mtu uko naye karibu anafanya uharibifu ndani ya maisha yako, yuko na mume wako kwa muda mrefu, huelewi, anafika anaita shemeji shemeji, kumbe ndani yake kuna uharibifu. Bwana afichue uharibifu huo kwa jina la Yesu. Yamkini uko na mtu ofisini ambaye anakufurahia, unadhani ya kwamba anakufurahia, lakini ndio unashangaa mbona boss kila siku hana interest na mimi, kumbe anaenda kinyume na wewe sehemu nyingine. Sikiliza, nataka Bwana afichue uovu wote. Nasema hivi, naomba leo Bwana atafichua uovu wote mbele yako, na utajua nani ni nani, mazingira gani ni mazingira gani. Utaelewa kama kwenye hiyo kampuni yako, kwenye biashara yako uko na mtu ambaye kila siku nalia, mbona siingizi faida, kumbe anakuibia. Nasema hivi, Bwana atafichua uovu wote leo, na Bwana atadhihirika kuanzia leo. Mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu unahangaika kuwekeza, kumbe kuna mtu anachukua. Bwana ataenda kumfichua leo. Kutakuwa na upako wa kufichua uharibifu leo ndani ya maisha yako. Utawajua walio wema na wabaya, utawajua waliobeba kusudi la Mungu na waliobeba kusudi la uharibifu. Utaelewa nini kimetokea, na upako huu utaenda na wewe mwaka 2022. Kila atakaye kuja mbele yako na uharibifu atafichuliwa. Kila atakaye kuja mbele yako na nia mbaya atafichuliwa. Kila atakaye kuja mbele yako na hila atafichuliwa. Alafu utamshangaa Bwana Utamshangaa Bwana, utamshangaa Bwana. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mfungo wetu huu, Mungu aliye hai. Ninasema asante kwa vile ambavyo unaenda kuteta nao wanaoteta nasi, unaenda kupigana nao wanaopigana nasi, unaenda kufichua uovu wote, ule uovu ambao adui ameweka ndani ya maisha yetu. Yamkini tumepitia katika hila pasipo kujijua, tumepitia mateso, wanaotutesa kumbe ni rafiki zetu, ni jirani zetu, ni wanaokaa nasi, ni wanaocheka nasi. Roho Bwana, uovu ule leo ukageuke kwa jina la Yesu. Ule uovu kageuke kwa jina la Yesu. Waliouzua mabaya, waliodhamiria mabaya, yale mabaya hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako siku ya leo. Ninaomba nguvu za kufichua uharibifu wote uliojificha kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo anayetembea na mme wako akafichuliwe katika jina la Yesu. Anayetembea na mke wako akafichuliwe kwa jina la Yesu. Anayeiba mali zako akafichuliwe kwa jina la Yesu. Anayekuzulia mabaya akafichuliwe kwa jina la Yesu. Kila anayekunenea mabaya ili uonekane mbaya akafichuliwe kwa jina la Yesu. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikapata kudhihirika ndani ya mtu huyu, ndani ya mtoto wako huyu, e Mungu aliye hai, ili akajue aliyeinuliwa kwa ajili yake na we Mungu aliye hai, na ajue pia aliyeinuliwa na adui dhidi ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita nguvu zako Roho Bwana zikaamshe nguvu mpya ndani ya maisha haya, na zaidi ya yote zikamtenge ndugu huyu na uharibifu wote, mazingira ya uharibifu, watu waliobeba uharibifu, kila hila ya uharibifu ikakae mbali na yeye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Pokea neema, nasema pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako sasa kwa ajili ya Mungu akasimame nao wanaoteta na wewe na wanaopigana na wewe, Bwana akapigane nao. Ukaiachilia hiyo sadaka, ukamwambia Mungu, ndani ya mwaka huu kila anayeteta nami ukatete nawe, kila anayepigana nami ukapigana naye. Ukasema sadaka hii ikafichue uovu. Nataka uachilie sadaka, umwambie sadaka hii Mungu ikafichue uovu, ule uovu mbele yangu ukafichuliwe. Kwa hiyo utaona, lakini ujiandae. Kuna wengine ni marafiki, uovu utafichuliwa. Watu wengine wa karibu, uovu utafichuliwa. Kama kuna mume wako anakaa na chati chati anafanya, uovu utafichuliwa. Kila kitu, mke wako yuko hivi, uovu utafichuliwa. Imradi Bwana akasimame akatete na wanaoteta na ndoa yako, akapigane na wanaopigana na ndoa yako, akatete na wanaoteta na uchumba wako, akapigana na wanaopigana na uchumba wako, akafanya jambo jipya kazini kwako na kwenye biashara yako. Kila kilichojificha cha uharibifu kazini kwako na kwenye biashara zako, sadaka hiyo itaenda kuamsha, itaenda kufichua, itaenda kuweka mambo wazi katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile namba yetu ya lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba ambazo umezoea 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.